Tena mkiwa na bahati tu.
Sio bahati, tumechezea nafasi. Yaani sisi kulikuwa na nafasi kama 4 5 ambazo tungezitumia vizuri, mngeondoka kwa aibu hapo kwa fedheha. Lakini mimi swali ambalo najiuliza, JKT na Singida kuna nini? Katika timu zinatusumbuaga kupata matokeo ni JKT. Kuna nini?
Wanajua mpira.
Kwa Singida tu. Yaani mnajua mpira kwa Singida.
Watanzania wanajua kwamba sasa hivi JKT Tanzania ndiyo timu pekee ambayo wakitazama soka lake wanafurahi. Wanajua kugawana. Hata Karibu sana.
tutakuja kule Isamuhyo.
Sisi tumejitosheleza kila eneo, tangu uongozi, benchi la ufundi, wachezaji na hata mashabiki wetu ni wa viwango. Hawashabikii hoya hoya zile za ajabu ajabu, hapana. Wanashabikia kwa akili na maarifa mengi ambayo yanamhamasisha mchezaji hata kama hawako karibu naye, huko huko waliko mbali. Mchezaji anajua kuna watu huko wanataka kitu fulani, kwa hiyo anafanya vitu uwanjani. Kichapo cha kizalendo tumesema msimu huu hakiepukiki. Popote utakapokuwa, utakapokutana na sisi, lazima ukitamke tu kwa vyovyote vile kichapo cha kizalendo Double K. Tumeandaa uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuhyo, si kwamba ni mapambo tuje utazamo, yale ni maandalizi ya mashindano ya CAF.
Kupata sare na JKT ni kitu ambacho kinatuumiza sana kichwa. Unaona, ni matokeo mazuri ya kugawana alama, lakini ukitazama nyuso kuanzia benchi la ufundi, wachezaji mpaka viongozi, hakuna aliyefurahia matokeo haya. Kwa hiyo sisi umetumia neno kupunguzwa nguvu, hatulitazami kama kupunguzwa nguvu, lakini imetufikirisha kuna shida gani kati ya JKT na Singida? Kwa sababu si mara ya kwanza timu za hapa Singida ikicheza na JKT mechi zinakuwa ngumu. Yaani hata tukiwa kwenye ubora kiasi gani, tukikutana na JKT mechi inakuwa ngumu sana. Either tutoke sare au tuwafunge kwa kustruggle sana. Sasa hii linaenda kuwa swali ambalo lazima tukajiulize, tulitafutie majibu yake ya kudumu, wasituzoee. Lakini kimsingi tunamshukuru Mungu tumerudi kileleni rasmi. Ndani ya masaa kama 18 tulikuwa tumekaa pembeni kidogo baada ya Fountain Gate kupanda pale juu, lakini tumerudi kileleni sasa na ni nafasi nzuri kwetu. Tuko comfortable zaidi tukiwa namba 1 msimu huu.